Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Sheikh wetu Abdulhamid, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Kidhani mama zetu mko mnasikia mafunzo ambao ni muruha, mafunzo ambao masafi kutokana na dini yetu Waislamu. Mwenyezi Mungu akulipeni kumsikiliza Sheikh katika siku hii tukufu. Na ile mida inaenda inaisha, maana yake magharibi inataka kuingia. Ningeliomba tu tuko msikitini, kila mtu aombe dua yake ambaye anaijua. Wallahi Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim. Ingali bado Ijumaa, omba dua zako na huko msikitini insha Allah. Allah anasema adiuni yastajibu lakum, niombeni nitakupeni, au niombeni nitakujibuni. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hana hiana. Sasa kulingana na maombi shekhe, mama zetu, dada zetu, mabinti zetu, ilikuwa tusiitie wakati wa maswali kulingana na muda na wakati unakwisha, lakini tunatoa chance ya dakika 10. Tunatoa bahati ya dakika 10, alafu tunataka maswali yasizidi manne. Maswali yasizidi manne insha Allah. Shekhe iko tayari kuwajibu. Na maswali mazuri ni kuuliza ndani ya mada. Kuuliza ndani ya mada ndio vizuri, ndio elimu inatakiwa kuwa hivyo. Uliza ndani ya mada hii shekhe ambayo ametoa hapa insha Allah. Na hii mada ni nyeti, inanihusu mie na inakuhusu wewe, kwa sababu vijicho vimetanda katika maisha ya dunia. Sana sana wale ambao wanahusudu ndugu zao, wanahusudu marafiki zao, labda kuhusu biashara, mpaka mtu anaumwa anaenda mpaka kwenye vipimo wanakosa ugonjwa, mtu anahangaika mpaka maskaneli, kumbe ni kijicho mwenzake amekimpiga kimemuathiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atukinge na vijicho. Mama zangu, mko tayari kuuliza maswali? Shekhe atayapokea insha Allah. Karibuni, tunatoa dakika 10, maswali yaulizwe, alafu tuingie katika programu zingine insha Allah. Karibuni mama zangu watukufu waheshimiwa Waislamu. Dakika 10 insha Allah.
Unaweza andika au unaweza.
Maana ya dakika 43 tunamaliza. Tumetoa dakika 10 na muuliza.
Unaweza ukaisomea kwenye maji ukainama?
Maji.
Eh, ukainama.
Tayari.
Eh?
Ndio swali hilo swali. Kama lingine? Naam. Shekhe anauliza kwa sababu ana haki kuuliza, anaweza akasomea katika maji alafu akayainama? Ni swali ndugu zangu, kwa sababu pana maraki wengi watu wa ruqya. Shekhe, mimi kuna mtu nimeendaga nisomee ruqya wakati nimeumwa mimi mwenyewe Khalid Mabeti, si unanijua, anakusomea ruqya chooni shekhe, alafu anakupiga kati sabati mwisho kama na mkono, nikamwambia acha kwanza iruke, ni ruqya gani wewe? Umeshaona? Tukakosana katika hiyo hali wakati wa jahilia Waislamu. Wallahi Mwenyezi Mungu tunamkufuru kabisa na katika njia za shirki. Sheikh, ungemjibia inshallah.
Naam. Masala ya kuoga na masala ya kupata tiba kwenye maji ni masala yalithibiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akikuinama Sheikh.
Naam, tunaenda kwa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifikia hatua anasomea maji kisha yale maji anayatumia. Kwa hiyo hapa nitaka kutengeneza kwanza hoja kwamba inawezekana na inakubalika tiba kwenye maji. Kwa nini? Kwa sababu kuna wenye wanakataa, wanasema hakuna dalili, lakini kwenye darsa nadhani ilikuwa la jana nimetoa kama dalili mbili, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akisomea maji. Ya kwanza ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsomea Abu Sa'id al-Khudri anachukua kidole chake anakiweka kwenye udongo, anaweka kwenye maji, anamsomea. Kwa hiyo kusomea maji inakubalika. Na yale maji ukiyasomea unaweza ukampa yule mtu akayanywa au akayaoga au akayatawaza au akajipaka hata ikiwa chooni. Unaruhusiwa maji ya dua kwenda kuyatumia chooni. Na hadithi ambayo nilikuwa nimezungumza ilikuwa ni hadithi ya Sahl ibn Hanif, yeye na rafiki yake aitwaye Amir ibn Rabia. Inaweza kuwa ni dalili yetu katika hili swali. Baada ya kumsifia ndugu yake akamwambia, alipomtazama kastaajabu, alimwambia akasema wakana Sahlun rajulan abyad hasan aljild, alikuwa ni mweupe ana ngozi nzuri. Akamwambia ma raaitu kalyawm wala jilda adhra, sijawahi kuona kama leo mtu ana ngozi nzuri kama mwanamke ambaye angaliki mdogo. Mwisho tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alilaumu baada ya kujua kama tatizo ni kijicho cha ndugu yake. Akasema haya maneno Mtume, ala ma yaktulu ahadukum akha, kwa nini mmoja wenu anathubutu kutazama neema mwenzake akastaajabu mpaka ikafikia tu anaweza kamuua, kijicho kinaua. Kisha akamwambia ala barakta, kwa nini haukumwombea baraka ulipoona neema ile? Kisha akamalizia innal aina haq tawadda lahu, kijicho ni haki, aya tawaza sasa. Kisha Sahal anasema katika hadithi, akatawaza, akaoga, akaosha uso wake, mikono yake, akaosha na magoti yake, miguu yake, wa dakhil izarihi, na akaosha ndani ya nguo yake alikuwa anavaa, fi qadah, kwenye chombo, thumma sabba alayhi, kisha akamwagia. Faraha Sahlu ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laysa bihi ba's, akawa hana tatizo lolote. Hadithi sahihi. Kwa hiyo inajuzu, ikiwa kama inajuzu kuyatawaza maji ya tiba ukaweka kwenye miguu, inajuzu. Mambo ya kuinama haya mambo ku sehemu zingine sijasikia, yako tu huku kwetu, lakini kwa kifupi inajuzu kwa sababu ni katika tiba pia. Unaweza ukanywa, unaweza ukaoga, unaweza ukatawaza, yote wallahu alam.
Naam, nikizani mmestafidi na mmeelewa na tumeelimika alhamdulillah. Kumbe ukipata maji ya dua, midhali nia yako ni tiba sahih, sio shirki, jaiz insha Allah. Swali la pili.
Salam. Zote mbili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani, siwezi kuongea Kiswahili sana, naweza kuuliza kwenye Kirundi. Nashaka kubaza itandukaniro hagati ya hasad be na n'ikijisho. Ni itandukaniro hagati y'ivyo bintu bibiri ni ikihe canke byose nico kimwe?
Naam. Shekhe, tofauti ya hasad na kijicho insha Allah miskini.
Swali lingine tofauti ya kijicho na hasad ni kwamba hasad ni chuki, kuchukia hali ya mwenzako, na hasad sisi wote tunayo, kila mtu yuko na hasad. Ukiwa unataka jilbabi nzuri ukamwona mwenzako ameipata, unasikiaga kadogo naumia. Ukiwa unataka, mko na mwenzako mnafanya biashara, kisha yeye biashara yake iko vizuri, anaendelea, wewe unarudi kuwa chini kidogo, na kuwa unaumia, roho inaumia. Hiyo ni hasad, ni chuki, na kila mtu anayo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi alihasinisha Ibn Hajar, thalathatun la yanju minha ahad, vitu vitatu hakuna mwana anavikosa.
Hasad na dhana na mkosi. Kwa kila mtu kuna hasad. Unapata dhambi kwenye hasad pindi utakaposema vibaya, ukamwona mtu mwenzako ana neema ukamsema vibaya. Ana neema, ana pesa, ukajianzisha, usa anaenda kuzimuni, anaenda kuzimuni, Freemason. Umeenda naye kuzimuni? Hukwenda naye, umejua anaenda kuzimuni. Hasad, hiyo ni hasad. Kusema umjue mtu wa hasad, utasikia maneno yake mabaya na kusema vibaya. Mtu akikusema vibaya maana yake ni chuki, ndio mara nyingi, sio kila siku. Au akafanya vitendo vibaya vibaya vya kukufelisha, hiyo ni husda, unapata dhambi. Ikibaki tu kwenye roho, hukusema mabaya, hukufanya vibaya, hupati dhambi. Lakini ukiitoa ndio inakuwa ni tatizo. Ndio inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo hasad ni chuki tu. Lakini kijicho sio chuki. Inawezekana kijicho ikawa ni chuki lakini kikakudhuru. Hasad sio lazima ikudhuru. Unaweza kumhusudu mtu pasiwi kitu, ukamchukia mtu pasiwi kitu, ukachukia neema ya mtu isiwi kitu, lakini ikishafikia kijicho, ulimtizama kwa hasad, yani unachukia kwa nini iko hivi, akose, basi hiyo inakuwa ni hasad, ndanimo kuna kijicho. Pale atakapodhurika ndanimo kuna kijicho. Kama kudhurika hamna kijicho. Kama kisi ulivyosikia kwenye darasa, kuna kijicho ambacho sio cha hasad. Ni rafiki yako, mama yako, baba yako, mwanawe akaona neema kaifurahia sana, hakuomba dua, hakusema mashaallah, hakusema barakallahu fik, basi ukapata kijicho. Na kuna kijicho cha mtu mwingine, yeye tatizo lake ndivyo alivyoumbwa, akipiga jicho mambo yanaharibika. Hiyo sio hasad, huyo hana hasad. Kwa hiyo ndio tofauti ya hasad na kijicho, wallahu aalam.
Naona maswali yanaendelea bado mawili tumalize. Ili swala la tatu, kwa kweli macho yangu naona uzee umetutawala. Anasema mtu akimjua aliyempa kijicho hicho akamuomba maji ili akitaka, yani kimenichanganya hapa, ajue itakuwaje,
Ama nakusudia akakataa kumpa maji.
labda hivyo akikata itakuwaje? La uzesha.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu wa alihi wa sallam. Anauliza muulizaji, anasema mtu akijua aliyempiga kijicho kisha kamuomba aoge maji ili aoge, kisha akakataa. Manake mtu amempiga kijicho kisha anamuomba yeye, kama tumesikia hapa katika darsa, yale maji anaweza akayatawaza, kisha wewe ukatawaza mabaki yake, au akayakoga wewe ukakoga mabaki yake. Ikiwa kama utamuomba yeye afanye hivyo kisha akakataa, itakuwaje? Ndio swali linaulizwa, wewe utafanya aje?
Naam, masala ameyazungumza kabisa kwenye hii aya ambayo tumekuwa tunafasiri leo, ndio ule ambao amezungumzia masala ya kijicho kwa urefu. La tadkhulu min babin wahidin, watoto zangu nendeni, msiingie kwenye mlango mmoja mkaja kupigwa kijicho. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua kwamba Amir bin Rabia sahaba wake mwema alimpiga kijicho Sahal bin Hanif, alimwambia oga, alimwamrisha. Qurtubi anasema inabidi kuamrishwa huyo mtu, inabidi kuamrishwa, akikataa inabidi kuamrishwa ili ampe yale maji. Na mtu kama huyo anaweza kafikishwa hata kwenye uongozi wa Kiislamu. Kama kitu tunapelekaga watu, iko na deni lako hataki kukulipa, unaenda kumshtaki, na haya mambo ya kijicho mnaweza mkafika huko. Ile dua kwa wenye wameandika, nilikuwa nimesoma kichwa, kuna makosa makosa kidogo mngesahihisha. Tabarakallahu ahsanul khaliqin Allahumma barik fihi, ndio dua yenyewe. Tabarakallahu ahsanul khaliqin Allahumma barik fihi. Tunarudia mara mwisho, tabarakallahu ahsanul khaliqin Allahumma barik fihi. Ametakasika Allah mzuri wa kuumba, Allah mbarikie. Hii ndo dua nyeti, ndo dua nyeti ya kuomba unapoona neema ya mtu. Ile masha Allah ni kwa sababu tu watu wengi hawajui hii, aitoitoi kijicho vizuri. Kwa hii ndo nyeti sasa, kwa sababu ile masha Allah, hata kuna baadhi ya ulama wanakataa kama sio dua ya kijicho, wanasema sio dua ya kijicho, lakini kuna wenye wanasema ipo hadithi kwenye Musnad Ahmad kwamba Mtume swalla salam mara chache ameelekeza hiyo dua ya masha Allah, lakini hii ya baraka ndio Mtume alikuwa anaelekeza mara nyingi sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi ndugu zangu, mama zangu, tunawapendeni sana, lakini Mtume anasema khairu kalam makala wa dalla, maneno mazuri ni yale machache ambayo yanaeleweka. Lakini kulingana na jinsi mmetulaki na wiki ijayo tutaendelea alhamdulillah. Basi swali la mwisho haraka haraka, kwa kuwa muda umetutupa humu ndani inshallah. La mwisho inshallah. Sana sana wafanyabiashara wampe maiki. Ndio swali la mwisho, alafu tunamaliza programu zetu. Pana programu mbili muhimu sana zaidi ya sana.
Naam, swali langu ni hili. Mtu ambaye ni mtoto mdogo kapatwa na kijicho na amepatwa na kijicho kwa mtu ambaye haumfahamu na tayari mtoto kisha kuwa tabani, dawa yake, tiba yake nini?
Swali langu ilikuwa kuhusu mwenye kupatwa kijicho anatibika vipi?
Nadhani kuna mawili ambayo yameulizwa.
Maswali mawili.
La kwanza hatukulielewa vizuri. La kwanza inaweza kuwa vizuri kama atalirudia yumo la kwanza, ama la pili limefahamika. Ndiyo, la pili limefahamika.
Swali langu ni mtoto mdogo alipokuwa mdogo kapigwa na kijicho. Mtoto ni mnene tayari, mtoto kisha dhurika na mzazi hajui tiba yake hadi leo, na anakuwa na kile kijicho, tiba yake nini au vipi atatibiwa? Na huyo mtu hatumfahamu.
Maswali mawili yanafanana. Swali la pili limeulizwa ni ipi njia ya mtu kujitibu kijicho, na katika darsa hapa ambayo limezungumzwa zimeelezwa aina za mtu kujitibu kijicho. Aina ya kwanza ni pale ambapo utapomuhisi mtu kuwa yeye kakupiga kijicho au ndio sababu ya wewe kupatwa na tatizo hilo, kuna mambo fulani unatakiwa umuombe. Jambo la kwanza ni maji ambayo atakayokuwa amekoga kisha uyakoge wewe, au maji ambayo atatawaza, au nguo yake aitie ndani ya maji kisha yale maji ufanye nini, uyatumie kama tiba. Na watu wengi tunajidhuru sisi wenyewe kwa sababu kila kadogo tunakaweka hadharani. Haujui mzuri kwako na mbaya kwako ni nani. Kumbe ni sisi mambo yetu tu tunafanya nini? Tunayaficha. Sta'iddu ala qada'i hawaijikum bilkitman, jisaidizeni kwa kukidhi mambo yenu kwa kuyaficha. Mtu una safari, ficha mipango yako ya safari. Mtu unataka kwenda kurangua, ficha, pasi mwenye atajua. Na hivyo hivyo umenunua gari, Bila shaka unatakiwa ufanye mambo yako kwa hiyo. Ni njia ya kwanza ambayo tumeeleza, maana yake kwa kutumia maji yale. Njia ya pili ni dua. Pale ambapo unapoona jambo umelifurahia, unatakiwa kufanyaje? Unatakiwa kuomba dua hii, ile dua ahsanallahu ilaika wa barakallahu fihi. Hiyo ni dua ambayo tunaiomba, ambayo tumeisikia muda punde. Na njia ya tatu, unapotaka kutoka katika kutoka nyumbani, kutoka kwa dua. Ukitaka kula, kula kwa dua. Ukitaka kuposti biashara yako kwenye mtandao, posti kwa kusema bismillah. Maana yake tunajisahau kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu, na mambo yanakwenda kinyume mara nyingi. Na katika njia pia za mtu kutibu kijicho ni kufanyiwa ruqya, au yeye mwenyewe ajifanyie ruqya, asomee kwenye maji kisha afanye nini? Atumie maji hayo. Hizo pia ni katika njia za mtu kuondoa nini? Kijicho. Nadhani itakuwa imefahamika, wallahu a'lam.
Kwa kweli hamna jinsi ya swali tena, pambakia dakika 8. Dakika 8 waadhini, alafu na kuna vipengele viwili tunataka tuongee haraka haraka. Nikidhani Sheikh Jumaili kuja hapa, kijana wangu. Nikizani kwanza hii jopo mnaliona hapa ni watoto wa Sheikh Yusuf Mahmud, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Mzee ameacha simba duniani, naweza nikasema hivyo, simba za sunna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awahifadhi, tuwaombee dua vijana waendelee mpaka mwisho wao. Alafu jambo la pili, Waislamu, pana kipengele kama kawaida kikao chetu hichi kimekuwa kifinyu kwa ajili ya mahujaji, na tukaja tumekawia kulingana na kusubiria watu wafike. Tulikuwa karibu karibu tu hapo njiani, lakini wao wana programe kikao hichi, wako wanajiandaa jinsi gani watatafuta parseli ya Bwiza, na inshallah Mwenyezi Mungu atawapa parseli ya Bwiza. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatosha. Tutaomba hicho kitu tukipate hapa kabisa kabisa, angalau mchango wetu wa siku ya leo tupate angalau dala 100, tusio atomi marundi, dala 100 ni kanoti kamoja, ila kana mambo makubwa sana. Kama itakuja marundi alhamdulillah, yene dala 100 tutavunja alhamdulillah. Alafu jambo la pili, Sheikh Abdul Hamid, kijana huyu ana sifa nyingi sana. Kwanza ni mkarimu, alafu naweza nikasema ni mujahidin. Kwa kweli ni mkarimu. Mimi ni mdogo wangu na mbali sana, naweza hata nikamzaa, lakini huwa ananifikiria hata bila kumwambia. Na mimi uone kinyume chake, sijambaki kitu hichi kimoja, mengi huwa ananifanyia yeye. Na ndo hawa wamama iko nao kwa muda mrefu, mama zetu alhamdulillah wanaendesha gurudumu hili. Hichi kikao kinafanya mambo mengi sana milimani hapa, mpaka kinashinda vile vikao vikubwa vikubwa, mpaka utashangaa. Lakini ni ucha Mungu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Mtuletee hizo sadaka zetu ili tuendelee na programu nyingine ya haraka haraka ya Sheikh kumpa zawadi insha Allah.
Insha Allah, kwa sababu Hajati Habiba ndio anasimamia dawa katika upande wa Afemibu, alafu na mamloko tuko naye hapa Bwiza insha Allah. Tukasema siku ya leo lazima tumpe shehe surprise insha Allah. Karibuni tumfanyie shehe wetu surprise ili insha Allah leta na hivyo mbaraka. Naam, wanatoa ndio wamama wa Bwiza hatuna sifa ya nini? Ya ubakhili. Tumesema siku ya leo insha Allah tunampa shehe wetu bazea Diesnel takbir, ili hata kwenda Sweden abaki anakumbuka wa mama wa Bwiza, tunampiga bazea Diesnel takbir. Naam, insha Allah hajati simameni na hivyo insha Allah mumkabidhi. Insha Allah. Naam, msimame insha Allah tumkabidhi, Allah atawalipeni. Naam, takbir. Naam, insha Allah.
Ni raha sio raha?
Insha Allah, raha ni raha insha Allah. Ndio zawadi ambayo tumemwandalia shekhe wetu mpendwa insha Allah. Kabla hajaenda hata Sweden tunakuwa tukimuita mkikao asiti kutuitikia insha Allah, na sisi tukaona siku ya leo tumfanyie surprise kama hii.
Allah atatulipa insha Allah, hata akiwa katika uwanja wa da'wa akivaa desneli ya wamama wa Bwiza inakuwa ni kheri insha Allah. Naam, mpige picha insha Allah, ndio tunamfikiria shekhe wetu katika siku ya leo. Naam, sogea Hajat, sogea mama zetu wapendwa. Sheikh Khalid simama hapa. Naam. Wapigwe picha insha Allah. Aba Sauda wapige picha insha Allah. Allah bariki. Takbir. Takbir. Allahu akbar. Naam, tunashukuru sana insha Allah. Kama fursa ya shekhe itakuwepo wiki ijayo atarudia, mje kwa wingi insha Allah. Lakini katika siku ya leo tumeamua kumfanyia surprise shekhe wetu kwa kumpa bazea Diesneli ya rishe, sio mwe rishe rishe. Hata mimi mwalimu Jumanne sivagi mwe rishe, ni rishe. Allahu akbar.
Naam, tumemaliza inshallah kina mama, ila pana fursa hatukupata hela ya mikate ya Jumanne. Wataenda kusubir. Takbir. Takbir. Ni raha sio raha? Ni raha sio raha? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir! Takbir! Inshallah. Jioni.